Mtume atamke tu kwa maana ametamka, anayotamka mtume ni wahai. Huyo ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu aliamini kwamba swali langu nimuulize mtu ambaye anastahiki, mtu ambaye ndiyo kadhi, mtu ambaye ndiyo kiigiza chema, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inawafikisha maneno haya ya sahaba huyu. Allah anatuambia amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih, lakini walmu'minun, tumwamini Mtume Muhammad kwa kile ambacho alichoteremshiwa, maana yake Al-Qur'ani al-Azim. Kile alichoteremshiwa mtume ni Qur'ani, lazima sisi tuiamini Qur'ani. Lakini walmu'minuna, kasema walmu'minuna, kataja huku wa imani, alafu anataja walmu'minuna, anaileta wao kwa nini? Kitaalamu kuna kitu wanaita ijazu bilhafi, kuna maneno hapa yameondoka, ilibidi maana yake iwe hivi hapa, maana yake iwe kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amana Allah wa rasuli, ni kumwamini Allah lakini pia na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula imekuja amana rasul, imekuja kwa maana tuwaamini mitume. Mitume iko mingi, tusiwe kama Mayahudi na Manasara, tunamwamini fulani fulani hatumwamini. La hasha wa kalla. Amana rasul bima unzila ilayhi, lakini walmu'minuna, waumini tunatakiwa sisi tumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunahitajika na sisi tuamini mitume wengine waliopita. Ndio imani yetu itakuwa sawa sawa, ndio imani itakaa katika utaratibu uliokuwa mzuri. Ishtiqaqi ya maneno mawili, neno amana na neno walmu'minuna. Kuna vilima viwili ambavyo vinahitaji uangalifu wa hali ya juu sana. Imani yako ikae kweli kweli, imani isikae tu kiwepesi wepesi, ikae imani iliyokuwa haqqan, imani ya kweli kweli. Usiamini tu alafu ndani ya kuamini kwako bado hujafungamana na mambo ya msingi, bado hujafungamana na mambo ambayo yaliyokuwa sahihi. Na imani ya kweli kweli ni lazima iwe na ikhlas, iwe na uchamungu. Imani ya kweli kweli iwe na uchamungu, iwe na ikhlas ndani yake, isiwe na riaa, isiwe na kibri, isiwe na kujiona, isiwe na kujifahari. Imani ya kweli iwe imani ya kweli kweli, isiwe imani alafu ndani yake pale ambapo linapokukuta jambo la mtihani, Allah amekupa mtihani wa maradhi, au Allah amekupa mtihani wa kukosa mtoto, au Allah amekupa mtihani wa kupungukiwa na mali, ukashindwa kuitengeneza imani yako ya kikweli kweli, imani ambayo iliyothibitika kikweli. Au umepata mtihani wowote kazini, umekosa ajira, uko nyumbani, hali kwako imekuwa ngumu. Ndugu yangu, rudi katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenzetu huyu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume, nieleze jambo, sintamuuliza mtu mwingine yote. Mtume akamwambia amantu billah, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza jawabu la Allah, kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Yoyote ambaye ni kullun amana billah, yoyote ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kullun amana billah, yoyote mwenye kumwamini Allah. Na ndio maana Allah anapoanza katika kilima, anapotaja waumini, utasikia ya ayyuhalladhina amanu, anawataja waumini. Sharafu ya muumini inaonekana, ndio maana inatumika ya unnida anapoitwa au anapoitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utasikia ya ayuhan nabii, anatajwa mtume kwa cheo chake. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun amana billah, yoyote ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wa malaikatu, na kuamini Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubi, na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusuli, na mitume wake, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, kwamba huyu wafarikishi, hatofautishi kwamba mimi namfuata mtume fulani, mtume fulani simfuati. La hasha wa kalla. Ili uwe na imani ya kikweli kweli kama Muislamu, ni lazima uamini Isa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uamini Ibrahim ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Muislamu wa kweli kweli na huyu ndio muumini wa kweli kweli, muumini ambaye imani yake imekaa katika uthibitisho wa kuamini wale wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewateremsha katika wajumbe ambao walitufikishia mimi na wewe kheri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia sahaba huyu, amantu billah, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi ambacho tulichokuwepo ni kipindi kinahitaji sana imani kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala, hususan tukiangalia mazingira ya hali, tukiangalia mapresha ya dunia ilivyo, tukiangalia kila siku mambo yanapokuwa. Ndugu zangu, yatakikana sisi tuwe na imani ya kweli kweli, tuwe na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani ambayo itatujenga katika kila majambo. Tutasimama katika kumtazama Mola wetu subhanahu wa ta'ala, na tukimtazama Allah kwa macho ya Allah aliyotuwekea, basi Mwenyezi Mungu atatupa njia iliyokuwa nzuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe njia iliyokuwa salama, na Mwenyezi Mungu ajalie ndani ya mioyo yetu tuwe na imani ya kikweli kweli. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim fastaghfiruhu innahu